Population density, yani ule uzito wa idadi ya watu ambao wanakaa kwa eneo Kwa eneo moja.
Okay. Moja.
Hiyo ndio kitu kikubwa kinachangia milipuko kama hiyo. Tuseme hapa Mombasa tuko kisiwa ambayo si kubwa sana na idadi ya watu ambao tunakaa kisiwani ni kubwa sana.
Ni wengi.
Sasa population density ikiwa ni high, magonjwa ya aina yote yako na uwezekano wa kulipuka, kama ni ugonjwa wa cholera, malaria, COVID, yoyote. Kama watu wanakusanyika mahali moja na idadi ya watu katika eneo ndogo ni kubwa sana, hiyo inachangia sana milipuko ya magonjwa tofauti tofauti. Tuliona hiyo wakati wa COVID pia.
Ah, yeah.
So mbu na halafu kuwe na watu ambao wanaugua ugonjwa huo. Mbu wanapatikana katika nchi za Amerika na Europe katika msimu wa summer, msimu wa kuanzia mwezi wa June kuelekea mpaka mwezi wa Septemba ni msimu wao wa joto huko, na wakati huo mbu wako wengi, lakini husikii watu wanaugua ugonjwa wa malaria huko. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ile idadi kubwa ya wagonjwa ambao wako na ugonjwa wa malaria, kwa sababu mbu ataenda atamuuma mtu ambaye ako na ugonjwa, atashika ile kiini ambacho kinasababisha, alafu atatransfer huu ugonjwa kwa mgonjwa mwingine.
Kwa mwingine.
Huko nchi ambazo zimeendelea utaumwa na mbu katika huu msimu wa June to September, utaumwa na mbu kila mara, lakini hutashika magonjwa mengi kama ni malaria, kama ni dengi, kama ni chikungunya, kwa sababu hakuna ile idadi ya watu, idadi kubwa ya watu ambao wako na ile viini vya kusababisha hiyo ugonjwa ina circulate kwa damu yao.
Malaria. Okay.
Sisi hapa kwetu especially Mombasa tuna shida, na hiyo ndio inachangia sana mbu kuwa wengi, ni stagnant water. Maji ikikusanyika mahali ambayo haitiririki, ndio hiyo inachangia sana mbu wanaweka mayai yao katika maji kama haya, alafu wale mbu wadogo wadogo wanazaana.
Wanazaana na
Na kwa hivyo ikiwa tutaweza kuimprove drainage barabarani, nyumbani, katika compound zetu, haswa pia tuna hapa Mombasa pia inatokea sana kwamba kuna madebe na matayar ambayo inakusanya maji ambayo hayatiririki, hayasongi, na halafu maji inabakia hapo hapo.
Okay. Hayasongi. Naam.
Ndio kwa sababu hiyo tuna shida kubwa ya mbu hapa kwetu.
Okay.